Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Kawe, na kinachofanyika leo ni kutuma ujumbe kwa watawala ambao wako na serikali iliyoshindwa kwamba tunarejea kanda ya Pwani kwa kishindo na Mheshimiwa Boniai Boniface Jacob. Leo anarejesha fomu. Utaratibu wa chama chetu ni kwamba yeye anarejesha fomu leo akiwa ametia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya kanda. Baada ya urejeshaji wa fomu huu, kitakachofanyika sasa, chama kitaenda kufanya tathmini. Tathmini yenyewe pia itahusisha pamoja na usaili wa wagombea, na wapo wengine wagombea wote waliotia nia ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya kanda yetu. Kwa hiyo chama kitawafanyia tathmini na mwisho wa siku watafanya usaili. Usaili ule chama kitaamua nani akagombee nini katika nafasi gani aliyokuwa ameiomba. Kwa hiyo baada ya zoezi hili tunaamini chama kishafanya tathmini ya kujiridhisha, na kwa sababu Mheshimiwa Jacob ni mtoto wa chama hiki, kakulia ndani ya chama hiki, yuko ndani ya chama hiki na kaongoza nafasi mbalimbali za kiserikali kupitia chama hiki, tunaamini atarejeshwa ili kuweza kuwa mgombea rasmi sasa na kuanza kampeni za kuanza kuomba kura za kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo baada ya hapa tunategemea chama kitatoa taarifa kwamba waliopitishwa ni watu fulani katika nafasi fulani. Kwa baada ya hapo sasa ndio itakuwa ni kampeni zitaanza, na baada ya kampeni itakuwa ni zoezi rasmi la uchaguzi, na bila shaka tunaamini Mheshimiwa Boniface Jacob bwana mpinzani atakuwa ameshinda uchaguzi.
Kwa wagombea wengine utaratibu ni kama huu, wanakuwa na wafuasi au ni kila mmoja anakuja kivyake? Tusikie ufafanuzi.
Utaratibu wa wafuasi ni kipimo cha kukubalika. Kwa hiyo kama unakubalika unakuja, wanasema fahari ya mfalme ni watu wake wenyewe. Kwa hiyo huyu mmaona amekuja na ufuasi wote huu, hawa ndio wanaomkubali. Hao ndio wamemsindikiza kwa mapenzi yao. Watu wameprint t-shirt kwa fedha zao. Watu wamenunua madera kwa fedha zao kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono. Kwa hiyo uungwaji huu mkono si kila mgombea anaweza akaupata. Kuna wengine wanaweza akarejesha kimya kimya kimya, wengine wanaweza akaingia mitini kabisa baada ya kuona kishindo cha Pwani. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao unaakisi kukubalika kwa mgombea, ndio anaweza kuja kukusanya watu kwa wingi anaoweza kukusanya kama alivyofanya Mheshimiwa Boniface Jacob.
Vyovyote vile, kanda ya Pwani ndio ambayo inatoa picha nzuri katika siasa za kitaifa, kwa maana kanda yenyewe ilivyo na ukubwa wake. Sasa nataka mtuambie ninyi kama wanachama ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye mnamweka kwenye hiyo nafasi atawavusha.
Cha kwanza lazima tuwe wawazi. Kwa watu wanaogombea kwa sasa, Boniface Jacob ana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi kwa sababu hata taifa halina mashaka naye. Amehudumu kama meya wa manispaa ya Kinondoni, baadaye akaja akahudumu kama meya wa manispaa ya Ubungo. Vyote hivyo ameprove pasi na shaka kwamba ni mtu anayeweza kuivusha kanda ya Pwani. Na ukumbuke kanda ya Pwani, sisi katika harakati za mageuzi ndio tumetoa taswira ya nchi hii namna ya kuigeuza taifa hili. Sisi tulishaongoza jiji la Dar es Salaam kwa kuchaguliwa na wananchi. Hatujaongoza Dar es Salaam kwa mbeleko kama CCM wanavyoongoza kwa mbeleko. CCM wanaongoza jiji hili kwa msaada wa mbeleko za vyombo vya dola. Sisi tumeongoza majimbo mengi, tumeongoza Kawe, tumeongoza Ubungo, tumeongoza Kibamba, tumeongoza Ukonga, tumeongoza majimbo haya kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo tumeongoza jiji hili kwa mapenzi ya wana Dar es Salaam. Tumejipanga vilivyo, ndio maana tunaenda na Boniface Jacob ambaye tuna hakika atatuvusha kwa sababu amesha prove pasi na shaka alivyoongoza manispaa mbili za Kinondoni na Ubungo. Na CCM wanatambua. CCM wanatambua kwamba kwa sasa katika watu wa kanda ya Pwani wa CHADEMA, threat kubwa kwao ni Boniface Jacob. Sasa Boniface Jacob ndiye ambaye ni tishio kwao. Ndio maana unaona kuna mbilinge mbilinge kwa chini chini zinafanyika ili asiweze kupasua. Sisi tunasema hivi, yani hapa iwe mvua iwe jua, tunaenda na Boni na atatuvusha, na tutaenda kwenye majimbo tutatoboa. Yani mwaka huu tunasema tunatoboa, tumejipanga vilivyo mjomba. Hapa tumeshaandaa watiwania kila mtaa, na mwenyekiti wetu wa taifa ameagiza hakuna mtaa Dar es Salaam na Pwani utapita bila kupingwa. Na sisi tumesema, mimi ni kiongozi wa jimbo mzee, mimi nimesema kule kwangu Kawe hakuna kuibiwa kura, atakayeiba tunapita naye na hatutanii. Tumejiandaa na huo moto ni kwa majimbo yote 19 ya kanda ya Pwani. Tunakwenda kwa kishindo Na tutahakikisha tunakula nao nginja nginja. Yaani hawa jamaa tunalala nao mbele, kama watakavyokuja ndivyo tutakavyowachinja. Tumeamua kuirejesha kanda ya Pwani kama ilivyokuwa zamani. Hakuna kurudi nyuma.
Umeshajua ni lini mtakuwa mmemaliza mchakato wa uchaguzi?
Mzee, huwa ukawii. Huu mchakato wa uchaguzi wiki ijayo tumeamua matanga. Yaani hii ngoma ni mapema, wiki ijayo tumeanua matanga na tunakwenda kwenye majimbo, tunakwenda kwenye kata, tunakwenda kwenye mitaa yote kuhakikisha tunashinda majimbo, tunashinda kata, tunashinda mitaa. Yaani mitaa mwaka huu tukirejea kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, tutakula nao sahani moja hawa jamaa. CCM wameshapoa. Yaani hao wa kwetu, na tunawatumia ujumbe kwamba lazima wakae mkao wa kula kuliachia jiji la Dar es Salaam kwa sababu tunaenda kushinda.
Nice.
Tukiruhusiwa na chama rasmi, ni kampeni manager wa mgombea wetu Mheshimiwa Boniface Jacob, na ni mpiga kura. Kwa hiyo kwa sababu tumefika hapa makao yetu ya kanda, tumepokelewa na katibu wa kanda, amepokea fomu zetu. Kwa hiyo nimuombe atoe neno la shukurani kwa ajili ya wanachama wote waliohudhuria hapa, alafu tutakwenda kwa mgombea ataweza kwenda kuzungumza na sisi. Mheshimiwa katibu wa kanda, karibu.
Peoples! No hate! Kinondoni mpo? Temeke? Ilala? Sawa, kwa niaba ya CHADEMA kanda ya Pwani na kwa niaba ya cha katibu mkuu, mimi kazi yangu lilikuwa ni kupokea fomu za wagombea mbalimbali ambao wanagombea nafasi mbalimbali za chama pamoja na mabaraza. Leo ndio siku ya kurejesha, mwisho ni saa 10 ya leo ya tarehe 5. Baada ya hapo, taratibu zingine za usahihi na siku ya uchaguzi wagombea wataelekezwa. Sasa kipekee kabisa niwashukuru wanachama ambao mmekuwa tayari kujitokeza kusapoti wagombea mbalimbali. Mimi niwaombe mambo mawili tu. Kama mnavyowasapoti wakati wanakuja kuchukua fomu, kubalini kupokea matokeo, aidha ni mazuri au ni mabaya, muwe tayari pia. Peoples, asanteni sana.
Asante sana katibu. Mheshimiwa mgombea nafasi yetu ya umakamu Sheikh Kadogo, ambaye tunakuunga mkono, tuko na wewe kwenye jambo hili. Tunakuomba na wewe utete, ukimaliza kuteta utamkabidhi Mheshimiwa Mgawe. Mheshimiwa Mgawe na yeye pia ni campaign manager, atamleta mgombea. Karibu Mheshimiwa Kadogo.
Makamanda peoples, peoples. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya kuja kuonyesha dhamira ya hiki ambacho tunachokikusudia. Niwashukuru sana kwa wingi wenu wa kuja hapa, ni kuonyesha kwa kuanzia mna imani kubwa na sisi, na sisi tunaahidi kwamba tuna deni kubwa na nyinyi. Kuna baadhi ya watu wanasema, kwa nini tumekuja tukiwa na vibe kubwa? Kwa nini tunakuja kuchukua kurudisha fomu tukiwa na mbwembwe? Kwa nini tusirudishe kimya kimya? Tunachoambia kwamba siasa ni hesabu na siasa inachezwa kichwani. Kitendo cha kuja kutembea zaidi ya kilomita 10 mpaka tumefika hapa, hii peke yake tumekwisha kufanya siasa na watu wanajua CHADEMA inafanya nini katika Dar es Salaam. Kwa hiyo urudishaji wa fomu peke yake unaonyesha Dar es Salaam hii itakuwaje baina ya combination yangu pamoja na Mheshimiwa Boniface Jacob Bonge la Mtu. Tunaomba tuwe na fikra hizo, mtuombee Mwenyezi Mungu chama kifanye kazi yake, na inshallah tutafanya kazi kwa pamoja. Na kuomba Mheshimiwa Mgawe uweze kuchukua nafasi hii kuendelea na utaratibu mwingine. Peoples! Asanteni.
Asante sana kanda ya Pwani. Mnaniangusha. Kanda ya Pwani. Kanda ya Pwani. Ndugu zangu wanachama na wadau mbalimbali, hii ndio pwani tunayoitaka. Naitwa Ernest Mgawe na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba jina Jina la mtiania wetu Boniface Jacob litarudi na atakuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa kanda hii ya Pwani. Kanda ya Pwani. Na mimi ni mojawapo wa kampeni manager, niko na ndugu yangu Kileo hapa. Tunaamini kwamba mpaka sasa hivi kazi tumeshamaliza tayari, kwa sababu hapa tunao wapiga kura wajumbe halali zaidi ya 60. Kwa tumebaki na wachache sana wa kuwatafuta. Neno langu tu la mwisho, kwa sababu nataka nimpe ndugu yetu rafiki yetu Boniface Jacob aweze kuongea na nyinyi, awe na hotuba fupi. Shukuru sana wote ambao mmeshiriki eneo hili, na sisi kama kamati ndogo ya maandalizi ya shughuli hii tutabaki hapa. Tumekuja kwa upendo na tumekuja kwa amani. Tunatamani wote tuondoke kwa upendo, tuondoke kwa amani, kusiwepo na changamoto ya namna yoyote. Viongozi wetu sisi wote tutabaki hapa wachache kuhakikisha kwamba kama tulivyokuja kwa upendo na amani, basi tuondoke kwa upendo na amani. Na hii ndiyo desturi yetu ya sisi CHADEMA. Basi baada ya maneno machache hayo, ndugu zangu, naomba sasa niweze kumkaribisha mtiania wetu ambaye tumemsindikiza, rafiki yetu ambaye tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyu ndiye mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jina litarudi. Peoples. Asante sana, karibu Mheshimiwa mtiania.